Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutembea tumekutana kwa zote kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula pamoja na mpenzi wake Marioo, penzi pekee au kapo pekee ambao kwa sasa kibongobongo inasifiwa na watu wengi kwamba hawa watu wanapendana na wanamaanisha kweli kweli. Paula ameshafika, Marioo pia kafika, ndio maana Marioo imefikia mpaka hatua ameamua kuandika barua ya kumchumbia huyu mtoto, amepeleka kwenye ile familia, na barua unaambiwa imeshapokelewa kama ambavyo Kajala Masanja aliweza kutuambia ye mwenyewe kwamba ameshaipokea. Kwa hiyo ni kama vile ambavyo Diamond kipindi kile alivyokuwa anampenda Wema Sepetu hadi ikafikia hatua akasema kwamba sioni mwanamke mwingine wa kumuoa zaidi ya huyu mwanamke ambaye ni Wema Sepetu, akaandika mpaka posa, akaandika barua ya kumposa. Kwa hiyo pia Marioo kafanya hivyo hivyo kwa Paula. Ameshaandika barua, kijana wa watu anataka achukue mzigo, anampenda kwelikweli, haoni mwanamke mwingine ambaye ana sifa na anayempenda kama Paula. Wanapendana of course, na Mungu mimi nasema awajalie, licha kuwa maadui ni wengi sana. Watu wanawaambia wapunguze kuwa wana posti posti sana kwenye mitandao ya kijamii, kujiweka wazi. Watu wenye wivu ni wengi sana, watu ambao wanaumia juu ya penzi lao wanakuwaga ni wengi kwelikweli. Kwa hiyo inabidi sometime wapunguze kuwa wanaposti kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba sisi tupo na furaha kiasi hiki. Watu wanaowachukia ni wengi sana. Sasa imeweza kupostiwa video moja hapa, Marioo na yupo na Paula, lakini Paula akanamwambia twende, anamwambia mpenzi wake waende. Mambo ni mazuri kweli kweli. Kuna watu wanasema kwamba mimi nafurahia jinsi Paula anavyokuwa anaongea, alafu Paula sasa hivi amekuwa mwaminifu kweli kweli kwa mwanamke, kwa mwanaume wake, hana tena mambo mengi. Licha kuwa unamtongoza huenda wapo wengi pia, lakini yeye anampenda Marioo tu. Tuangalie kwanza video alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa ikimuonyesha Paula akiwa na bwanake kipenzi.
Twende.
Kijini kidogo.
Niache. Twende bwana. Twende.
Kijini kidogo.
Niache. Twende bwana. Twende.
Kijini kidogo.
Niache. Twende bwana.
Tunataka kuangalia huyu anasema kwamba kumekucha jamani, yani nisipowaona hawa watu sijisikii vizuri walai, ninawapenda kweli kweli. Yani anawapenda mpaka sio poa, anawapenda mpaka mwisho. Anawapenda sana. Wanasema kwamba jamani, mbona kama vile Paula anazidi kunoga jamani, mapenzi mimi kifupi ninawapenda sana. Wasema umeshampata umpendaye Marioo na Paula umempata umpendaye. Tunachotaka sasa mfanye kitu ambacho mlikiahidi kwamba mwezi wa 7 mtakifanya. Yes, tunakumbuka, lakini sisi walimwengu hatujasahau. Paula alituahidi kwamba mwezi wa 7 kutakuwa na ndoa. Mwezi wa 7 umeshapita, leo tupo tarehe 16 ya mwezi wa 8. Manake mwezi wa 7 umeshapita, lakini mamake ndo alituaminisha akasema kwamba sasa hivi barua ya uchumba imeshapokelewa kwenye Masanja family na wanasubiri kumjibu kijana wa watu, huenda akijibiwa anaweza kaenda katoa mahali. Akishatoa mahali basi taratibu zingine zitafuata, kama ni ndoa, kama ni nini tutajua baadaye, lakini kwa sasa tuendelee kuwa na subira, msiwe na haraka, maana kwanza iwahusu, sio ndugu yenu Paula. Wanasema kwamba na kukupenda ndo kitu nakijua mimi, kukupenda wewe ndo kitu ambacho nakijua. Ninakupenda sana, nakupenda kweli kweli. Mungu akubariki, mdumu na msitengane. Mungu awabariki wadumu na usitengane. Hicho ndo kitu ambacho watu wanaombea. Wanasema kama Paula ni kazuri halafu kako poa kweli kweli. Mimi nakapenda jamani, tuacheni unafiki. Haka toto kanajua mambo ya kikubwa, kanajua kujitunza na kamejiheshimisha siku hizi, hakana mambo mengi kama zamani. Wanasema kwamba Marioo wa jamani, watu wanaandika vitu vya ajabu. Wanasema eti Marioo utakuja. Okay, wanasema kwamba kipenzi chako ni Marioo, Marioo ni kipenzi cha wote. Wewe kama unampenda mpende, lakini Marioo ujue ni wa kwetu sote. Huyu anaitwa Zaidani. Zaidani anakuambia Marioo ni kipenzi cha watu wote kwa sababu yeye anawezekana anampenda kama mpenzi, Lakini hapa Zaidani akampenda kama mwanamuziki wake pendwa. Kwa hiyo wewe Paula kama unampenda mpende tu, lakini sisi pia ujue tunampenda pia. Basi kwamba ila Kapola kakinyoa kanakuwa kazuri, kamenyoa kameshakuwa kazuri kweli kweli. Ni tofauti na zamani. Sasa hivi ameshakuwa mzuri, anavutia sana. Basi kwamba warembo wa Dar es Salaam, Marioo amekosa mwanamke mzuri ambaye hana skendo chafu. Dar es Salaam kuna wanawake wengi, kuna wanavyuo wengi, kwani usiende kuchukua kule? Kumpangia mtu maisha yake ndugu yangu ni kazi kweli kweli. Kumpangia mtu kwamba nenda kadeti na mtu fulani wakati anamuona mwanamke sahihi kwake ni mtu fulani, inakuwa ni kipengele kweli kweli. Yeye kashamuona Paula na anaona kabisa hakuna mwanamke mwingine ambaye ana sifa, ana uzuri, ana kila kitu kama mwanadada Paula. Kwa hiyo alafu sana ujitokeze mtu mwambie kwamba wewe achana na Paula, nenda kwa mtu fulani. Hicho ni kipengele kingine kabisa, yani ni kitu ambacho unakuwa umeingilia maisha yake na sidhani kama anaweza kukuelewa. Wanasema kwamba hivi kwani mimi siwezi kupata mwanamke ambaye anafanania kama Paula? Mimi nampenda ila sina pesa ya kuweza kumhudumia Paula Masanja. Hata kama angekuwa Paula unaweza kumhudumia, yupo na mtu wake mwingine, labda pesa iongee, manake utoe pesa nyingi uweze kumtoa Marioo. Inawezekana ukimshawishi, inawezekana ushawishi wako tu na pesa zako unaweza kumpata huyu mwanadada. Kwani nini kinashindikana? Wanasema kwamba twende, nimependa sauti ya kwake Paula, kanaongea vizuri kweli, kanaongea safi, napenda jinsi kanavyodeka kwa mwanaume wake. Sio mwanamke unakuwa na sauti ngumu kweli kweli. Nitakuwa mwanamke uwe na madeko kama ya Paula Masanja. Wanasema kwamba mama na mtoto wote ni majini, majini mufilisi, wanakuja kufilisi pesa za kijana wa watu, wanapambana kufanya shows, kufanya mziki, lakini yanajitokeza magugu maji yanataka kumfilisi mtoto wa watu, yanataka yamwibie pesa zote. Maskini pole, kuwa makini sana na watu, watakuja kukufilisi na utajuta. Wanasema kwamba Paula mzuri jamani, kwani hizo ni nini alizoshikilia mkononi? Paula jamani, nampenda mimi. Laiti kama ningekuwa na pesa na uwezo, huyu mwanamke angekuwa ni mke wangu kabisa, ningemweka ndani bila kuuliza. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Uweke comment yako hapo chini sipano kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel pendwa Together Online. Basi nakuomba usisahau kusubscribe kuchekesha kabisa, unapata zote sisi tunapata nazo kila wakati. Nagusa maandishi kwa subscribe button kama kingo nagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na info zetu ambazo sisi tunapata nazo kusema baadaye ndapo ja akibasi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Ciao.